Tumesema tutaanza na dhana ya uchumi wa bluu kwa kuja na tamasha moja kubwa sana la kitaifa na kimataifa litakaloweza kufanyika katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Tamasha hilo tumelipa jina la Zanzibar Seafood Festival. Zanzibar Seafood Festival ni tamasha ambalo litawapelekea wavuvi, wananchi wa kawaida, wageni kwa maana ya watalii, wawekezaji, viongozi na watu wengine wote wa ndani na nje ya mkoa, nchi na kimataifa kukutana mahali pamoja, wakaweza kumsapoti mvuvi kwa vitendo. Na kwa nini limekuja tamasha hili? Tamasha hili linakuja kwa sababu mvuvi akishakuvua anauza samaki. Mara nyingi hapo katikati kuna watu wa katikati wanaitwa masupplier. Tamasha hili linamuunganisha mvuvi na mnunuzi kwa maana ya mlaji katika eneo moja. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana tunayokuja nayo kwenye tamasha la Zanzibar Seafood Festival. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Eneo tulilotenga kwa ajili ya kutekeleza tamasha hili linatarajiwa kuwa ni Kendwa, katika ufukwe wa Kendwa. Ufukwe ule wa Kendwa una urefu wa zaidi ya mita 400 na una upana wa zaidi ya mita 100 nje ya maeneo yanayotumiwa na mahoteli. Kwa hiyo katika eneo hilo ndilo eneo ambalo tunataraji kufanya tamasha hili la seafood kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Tarehe tunazotaraji kufanya tamasha hili, tunataraji liwe la siku mbili kwa kuanzia. Litafanyika tarehe 27 na 28 za mwezi Machi 2021. Lakini kila mwaka tutaendelea kufanya tamasha hili katika mkoa huu, ama kwa eneo hilo hilo, ama ikibidi kutakuwa na maeneo mengine kadri hali na mazingira yatakavyoruhusu. Nini kitatokea kwenye tamasha hili? Kwenye tamasha hili tunataraji kwa upande wa wavuvi, na niwaombe sana, na ndio maana tumewaalika leo hapa, wataweza kuuza bidhaa za uvuvi au za baharini kwa maana ya samaki, pweza, ngisi na kadhalika, zaidi ya tani 4,000 kwa kipindi cha siku mbili. Na nitumie nafasi hii kuwashajiisha na kuwaomba sana wavuvi kuhakikisha kwamba kwa kipindi hicho tutakuwa na uhitaji mkubwa sana wa bidhaa au mazao ya baharini. Kwa hiyo wavuvi walio wengi wajipange wakavue, ili tuje tuwakutanishe na walaji wanachokivua kwa maana ya wageni, waweze kunufaika moja kwa moja. Ndugu waandishi wa habari, vile vile tamasha hili tumesema linawagusa wageni kitaifa na kimataifa. Kwa nini? Hoteli zote za kitalii zilizoko mkoa wa Kaskazini Unguja zitakuwa ni sehemu ya washiriki wa kuonyesha namna ya kupika vyakula vya baharini.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ALFATAH TV Online. ALFATAH TV Online, dira ya umma.